Samahani Mary, nimekuita eneo hili ambalo sio sahihi.
Tabia samahani.
Nilitamani tungekuita nyumbani tukae tuongee, lakini nilikuwa na haraka kidogo, kuna sehemu naenda kwa ajili ya huduma. Lakini kusudi kubwa ambalo nimekuitia wala lisikuumize. Sawa. Ile swala letu la kufunga ndoa mimi na wewe. Nilijaribu kuwahusisha wazee, baba, kakaangu, lakini Mary lipokee tu kama kawaida. Unajua hawakulipokea vizuri wao. Yaani baba kuafiki kabisa, yule kakaangu mkubwa naye kuafiki kabisa, yani moyo uliniuma, lakini nitafanyaje?
Hebu ngoja nikuulize swali. Mimi naolewa na baba yako, naolewa na mama yako, au naolewa na kaka yako, au naolewa na ukoo wako wote?
Hayo matusi.
Au mimi ndo naoana na wewe?
Lakini si unajua kwamba wazazi kwenye familia ni kiungo kikubwa kabisa.
Mimi najua unaniita hapa, unakuja kuniambia mipango yangu kwamba unanipa hela niende Kariakoo nikachukua vijana niwasambazie kina mama Halima, majirani zangu, mashoga zangu wa Tandale kule, unakuja kunielezea upumbavu hapa.
Punguza hasira, Mary, sikiliza. Kwa sababu tulilianzisha mimi na wewe, ni lazima nikupe mrejesho upoje. Sasa wazee wamekataa, mimi nitaforce?
Aha, mimi nilizani ni mtu mzima mwenye akili zake, kumbe akili zako zipo tumboni, si ndio eh?
Hayo matusi Mary, unatukana.
Au hivyo visadaka vyako vi 200 200 300 300 unajiona matawi ya juu umekuwa mkubwa bonge la bwana, si ndio eh? Bwana munenda hapa nitokee hapa. Kwanza bora hata nilivyoachana na wewe, maana yake ningezaa na wewe na sura yako imekuwa vibaya.
Hayo matusi.
Ungeharibu damu yangu ningezaa jani bwana wewe, nenda huko.
Anyway, mimi silishakwambia.
Nyo, nenda bwana wewe, umemwambia nani mtu mwenyewe mfupi?
Poa, haina noma.
Muone misikio yake kwanza. Nyo. Alafu wewe utaona nitakachokufanyia.